Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa JKT Innocent Bashungwa amewasilisha bungeni makadirio ya mapato na matumizi kwa mwaka wa fedha 2023-2024, ambapo moja ya mambo aliyosema kwenye hotuba yake ni kutoa rai kwa vijana wote wanaopata fursa ya kupata mafunzo ya JKT kuzitumia stadi za kazi na maisha walizozipata kujiajiri na sio kutegemea kuajiriwa. Wizara kupitia JKT imeendelea kuwapatia vijana wa Kitanzania mafunzo ya ukakamavu, stadi za kazi, kuwajengea uzalendo na umoja wa kitaifa. Katika mwaka wa fedha 2022-2023 mafunzo yamefanyika kwenye kambi mbalimbali za JKT kupitia Operation General Venance Mabeyo. Vijana 24,458 kwa mujibu wa sheria wamepatiwa mafunzo, kati yao 17,942 ni vijana wa kiume na 6,516 ni vijana wa kike. Aidha, vijana 11,358 wa kujitolea wamepatiwa mafunzo, kati yao 7,483 ni vijana wa kiume na 3,875 ni vijana wa kike. Dhumuni la mafunzo yanayotolewa kwa vijana ni kuwapatia ukakamavu, stadi za kazi, kuwajengea uzalendo na umoja wa kitaifa, ili baada ya kumaliza muda wa mafunzo wa kutumika JKT waweze kurejea majumbani kwao wakiwa raia wema, wazalendo na wenye uwezo wa kujitegemea na kulinda taifa lao. Ni taarifa kutoka jijini Dodoma. Hatimaye waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa JKT Innocent Bashungwa amewasilisha bungeni makadirio ya mapato ya matumizi wa mwaka wa fedha 2023-2024, ambapo moja ya mambo aliyosema kwenye hotuba yake ni kutoa rai kwa vijana wote wanaopata fursa ya kupata mafunzo JKT kuzitumia stadi za kazi na maisha walizozipata kujiajiri na sio kutegemea kuajiriwa. Na watu 7 wamejeruhiwa na kupelekwa hospitali ya Kairuki kwa ajili ya matibabu baada ya lifti kuporomoka kutoka ghorofa ya 10 katika jengo la Millennium Tower lililopo Kijitonyama jijini Dar es Salaam. Zimamoto ya uokoaji ilisema chanzo ni lifti hiyo iliyokuwa imebeba zaidi ya watu 10 kuzidiwa uzito. Lifti ilizidiwa uzito na ilikuwa imefanya matengenezo hivi karibuni, ambapo leo ilikuwa inajaribiwa na kulikuwa na fundi ndani. Askari wa zimamoto na uokoaji Inspector Msaidizi Mohamed kutoka Kinondoni alisema kilichofanywa na uongozi wa jengo lao lenye urefu wa ghorofa 25 ni makosa kwa kuwa hawakupaswa kufanya majaribio ya lifti kukiwa na watu ndani, bali walitakiwa kuweka kitu chochote kizito ndani ya lifti hiyo waifanyie marekebisho. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye watu 7 wamejeruhiwa na kupelekwa hospitali ya Kairuki kwa ajili ya matibabu baada ya lifti kuporomoka kutoka ghorofa 10 katika jengo la Millennium Tower lililopo Kijitonyama jijini Dar es Salaam. Na moto mkubwa umezuka mchana huu katika kiwanda cha kuzalisha plastiki kiitwacho Jambo 11 kilichopo eneo la Vingunguti jijini Dar es Salaam, na hadi sasa unaendelea kuwaka kiwandani hapo. Juhudi za kuzima moto huo ambao bado chanzo chake hakijajulikana zinaendelea, ambapo tayari zimamoto zimekushafika eneo la tukio. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye moto mkubwa umezuka mchana huu katika kiwanda cha kuzalisha plastiki kiitwacho Jambo 11 kilichopo eneo la Vingunguti jijini Dar es Salaam, na hadi sasa unaendelea kuwaka kiwandani hapo. Hatimaye Makongoro Nyerere ateuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Rukwa. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amemhamisha aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Manyara Makongoro Nyerere kuwa mkuu wa mkoa wa Rukwa, akichukua nafasi ya Queen Cuthbert Sendiga ambaye amehamishiwa kuwa mkuu wa mkoa wa Manyara. Ni taarifa kutoka jijini Dodoma. Hatimaye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amemhamisha aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Manyara Makongoro Nyerere kuwa mkuu wa mkoa wa Rukwa, akichukua nafasi ya Queen Cuthbert Sendiga ambaye amehamishiwa kuwa mkuu wa mkoa wa Manyara. Tukibaki hapo hapo jijini Dodoma, hatimaye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amemhamisha aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Rukwa Queen Cuthbert Sendiga kuwa mkuu wa mkoa wa Manyara, akichukua nafasi ya Makongoro Nyerere ambaye amehamishiwa kuwa mkuu wa mkoa wa Rukwa. Ni taarifa kutoka jijini Dodoma. Hatimaye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amemhamisha aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Rukwa Queen Cuthbert Sendiga kuwa mkuu wa mkoa wa Manyara, akichukua nafasi ya Makongoro Nyerere ambaye amehamishiwa kuwa mkuu wa mkoa wa Rukwa. Pia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan Amemteua Kenan Kihongosi kuwa mkuu wa wilaya ya Urambo akichukua nafasi ya Saidi Mtanda ambaye ameteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Mara. Ni taarifa kutoka jijini Dodoma. Hatimaye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amemteua Kenan Kihongosi kuwa mkuu wa wilaya ya Urambo akichukua nafasi ya Saidi Mtanda ambaye ameteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Mara. Pia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amefanya mabadiliko madogo ya baadhi ya wakuu wa mkoa ambapo amemteua Saidi Mohamed Mtanda kuwa mkuu wa mkoa wa Mara akichukua nafasi ya Meja General Suleimani Mwigiga Mzee ambaye amepangiwa majukumu mengine. Ni taarifa kutoka jijini Dodoma. Hatimaye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amefanya mabadiliko madogo ya baadhi ya wakuu wa mikoa ambapo amemteua Saidi Mohamed Mtanda kuwa mkuu wa mkoa wa Mara akichukua nafasi ya Meja General Suleimani Mwigiga Mzee ambaye amepangwa majukumu mengine. Na polisi nchini Hispania wamewakamata watu wanne wanaoshukiwa kuning'iniza sanamu ya mchezaji wa Real Madrid Vinicius Junior kutoka kwenye daraja la Madrid. Sanamu hiyo ilionekana Januari kabla ya mechi kati ya Real na wapinzani wao katika mji mkuu wa Atletico. Sanamu hiyo ilitundikwa kwa shingo yake chini bendera isemayo Madrid inachukia Real. Mchezaji huyo wa kimataifa wa nchi ya Brazil ambaye ni ana asili ya weusi alikumbana na ubaguzi wa rangi na mashabiki wa timu pinzani wakati wa mchezo wa La Liga weekend hii. Klabu yake iliwasilisha malalamiko ya uhalifu wa chuki. Mechi ya Real huko Valencia Jumapili ilisitishwa katika kipindi cha pili huku Vinicius aliyekasirishwa akiripotiwa na mashabiki na upinzani kwa mwamuzi. Kufuatia mechi hiyo ambayo mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 22 baadaye alitolewa kwa kadi nyekundu kwa kufanya vurugu, alisema La Liga ni wabaguzi. Rais wa chama cha mpira cha Hispania La Liga, Javier Tebas, alijibu kwenye Twitter kwa kusema Vinicius hakufika mara mbili kwa mkutano wa kujadili kile kinachoweza kufanyika katika kesi ya ubaguzi wa rangi, na kuongeza, kabla ya kuikosoa na kukashifu La Liga unahitaji kujijulisha ipasavyo. Ni taarifa kutoka nchini Uhispania. Hatimaye polisi nchini Uhispania wamewakamata watu wanne wanaoshukiwa kuning'iniza sanamu ya mchezaji wa Real Madrid Vinicius Junior kutoka kwenye daraja la Madrid.